Kwingineko, timu ya taifa Harambee Stars imeendelea na kujifua kwa michuano ya kufuzu kwa kombe la barani dhidi ya Misri Alhamisi na Togo siku ya Jumatatu. Wachezaji wote walioitwa kambini na coach Jacob Ghost Mulee wameingia kambini na nahodha Michael Olunga ana imani kwamba Kenya ina nafasi ya kuandikisha matokeo mema dhidi ya Wamisri.
Tuna believe itakuwa ni a good moment na a good challenge for everyone mwenye amekuwa called up ku represent Kenya, na we will give it a good fight and see how the result goes. Kwanza kuitwa tu national team, it's a responsibility, it's a huge responsibility. You are carrying the whole country on your back.
Ni safari mpya imeanza kwa wachezaji ambao tumewaita, na pia nafikiri ni vyema kuheshimu pia ligi ya nyumbani, kwa sababu tumeangazia kwamba ligi imekuwa ikiangaziwa vizuri. Wachezaji ambao wameonyesha labda wanaweza kujikoa, watapatia fursa katika timu ya taifa.
I feel there's something big and new happening in this team. I feel like we can beat Egypt. I feel like we can beat Togo. I do not know about qualifying, but certainly I feel we can beat these guys. And regardless of whatever happens, I feel that in June, you will have a new beginning of a team that can do something for Kenya.
Regardless of the performance, we are going to support them because it's a journey we decided that we are going to work with them. Not only when they are at their highest moments, but also at their lowest moments, we'll be there for them.
Na mashabiki wa KTN.